Huo mchezo kwako unautazamaje kwa jicho la kiufundi zaidi?
Mimi nawaambieni kila siku waga sio mchoyo eh. Mimi hata kama niko na wewe kwenye field moja huwa najifunza sana kujifunza kwa wenzangu kwa sababu nasoma sana. Kuna rafiki yangu mdogo wangu mpendwa anaitwa Abisai Steven Jr, unamfahamu?
Namfahamu vizuri.
Yes. Ameandika hivi na nukuu kwenye kurasa yake ya Instagram. Mara ya mwisho FAR Rabat kufungwa mchezo ndani ya dakika 90 ilikuwa Mei 2025 dhidi ya Wydad Casablanca 2-1 kwenye raundi ya 28 Botola Pro. Yani karibu ya ligi yao kuisha, sawa eh? Ushindi ameshinda mara 13, amedraw mara 6, wana unbeaten 19 kwa muda wa miezi 6, wamefunga magoli 34 na wamefungwa magoli 5, wanajulikana kama the Army Men. Sasa mjadala ulikuwa mkubwa sana. Mimi kama kawaida yangu, kwa sababu mimi numbers ninazo, kumbukumbu nitakuua, historia ninayo, takwimu ninazo, soka la kiishu ninazo, mijadala naiweza, na ukitaka ishu tuzungumzie uchumi umelala, sababu nimesoma uchumi. Mara 2025 Yanga hajafungwa kwenye soka la ndani. Mpaka hapa tunaongea leo tarehe 20 Novemba. Mnakumbuka mwaka huu kafungwa na nani soka la nyumbani? Tangu tumeanza 2025. Atakayekumbuka taratibu na 10,000 hapa. Hajafungwa eh? Hawa wana miezi 6, wenzao wana miezi 11. Ishu ya ndani. Akaja akanijibu mtu, Botola ni ligi ngumu tofauti na ligi yetu. Ni factor kwamba Botola ligi kuu nchini Morocco ni namba 2 Afrika, ligi yetu ya Tanzania ni namba 5. Ni kweli ligi yao ina intensity kubwa, ligi yao ina ushindani mkubwa, uwekezaji uko mpaka huku chini. We good? Sawa. Nikamwambia basi tuchukue hizo timu 4 ambazo zina uwekezaji kama wa Yanga, Singida, Azam na Simba. Wamemfunga lini huyo mwenzao aliyowekeza kama wao? Achana na klabu zingine hazina ushindani kama wa Yanga. Umo ndani kwenye hizo klabu tatu, kwenye hizo
Club tatu.
FAR Rabat ya yumo katika top 5, Simba yumo. Huyo mtu mechi ya 6 mfululizo anagongwa yeye na goli ya pati. Sijui naeleweka ndugu watangazaji huko nyuma kwenye kamera. Kwa hiyo issue ni kwamba Yanga na FAR Rabat kihistoria, FAR Rabat ana historia nzuri Afrika. Sawa bro. Yupo kwenye ligi yenye ushindani kubwa kuliko ya Yanga. Anapambana na klabu zenye thamani kubwa kuliko ya Yanga. Ila Yanga kwa sasa ina thamani. Ndio maana ya 9 FAR Rabat ipo top 10, top 10.
Hapana.
Kwa Yanga ni kubwa kwa FAR Rabat au? Eh? Mbona mguni? Kwa sababu Simba kubwa kuliko FAR Rabat. Ndio maana Simba ya 5 au Simba sio ya 5 Lugano.
Yeah, ni ya tano.
Kwa kubwa kuliko FAR Rabat.
Simba of course ni kubwa kuliko FAR Rabat.
Ana mechi ya 6, ana uwezo wa kumfunga Yanga na hata goli ya pati. Kwa tuchambueje? Maana unajua mimi nataka current. Sasa Yanga ni mkubwa kuliko Simba saa hii ndani. Ndio maana ana ubingwa mara 4, kamgonga mara 6 mfululizo, hata goli Simba hapati. Lakini Simba mkubwa kwa Yanga Afrika, ndio maana watano kwa namba, mkubwa kuliko FAR Rabat na Kablia.
Na Yanga naye ni mkubwa kuliko FAR Rabat.
Kwa sababu wa 9. Kwa tukienda kwenye historia, Yanga atamtisha kila mtu, miaka yake toka 35 kazaliwa. Lakini alikuwa hana namba Afrika. Currently Yanga imefika fainali ya kombe la shirikisho ndani ya miaka hii 5. Sawa? Ana group stage 2 pamoja na hii. Ana robo finali 1. FAR Rabat miaka 5 hii afiki namba hizo. Ndio maana Yanga yuko juu ya FAR Rabat na Simba yuko juu ya FAR Rabat. Simba ana fainali 1 kombe la shirikisho ya mwaka jana. Ana group stage 1 ndio hii ambayo bado ndio inaanza. We good. Ana robo finali 3. Simba mkubwa sana kwa FAR Rabat. Simba hamwezi Yanga. Si ndio au? Make mpaka Falls yule kagonga Simba. Falls ambaye ameshindwa kupata alama kwa Mbeya kagonga Simba. Sasa Simba mkubwa kuliko FAR Rabat. Kwa Yanga anaweza kumpiga FAR Rabat anavyotaka. Kwa sababu Simba anapigwa na Yanga, Yanga anavyotaka. Au wewe hujui hilo?
Lini sasa tatizo kwamba hata sare hapati, suluhu hapati, anagongwa bila. Au nimekosea?
Hujakosea.
Naeleweka vizuri? Katika mechi 10 Simba kapata ushindi mara moja nambari nadhani ya Kibu Dennis 2-0. Mnaikumbuka? Jamani tuko wote? 2-0 ile. Sawa. Zingine zote anagongwa. Tukienda nyuma hapo tutakutana na 5 ya 2020. Sitaki ile. Mimi nachukua hizi sita tu za mwisho consecutive. Kwa kwangu mimi, I wish all the best Dar es Salaam Yanga Africa. FAR Rabat ni nzuri. FAR Rabat ni timu ambayo inacheza kwenye ligi yenye ushindani, ligi kubwa na thamani. FAR Rabat ni timu yenye kihistoria ni kubwa kuliko Yanga. Ila Yanga sasa hivi kwanza ina wachezaji hatari. Ndio maana mchezaji wake ana goli bora Afrika. Ndio maana mchezaji wake Ivory Coast yule Pacome anacheza kikosi cha kwanza Ivory Coast. Zilikuwa qualifiers za World Cup zile, si ndio jamani?
Kabisa.
Sasa Pacome apewa jezi namba 7. Afrika nzima wachezaji waliokopo ndani ya hili bara, Pacome ndo anacheza kikosi cha kwanza Ivory Coast.
Kabisa.
Yes. Kipa wa FAR Rabat hajawahi ingia top 10 ya makipa bora Afrika miaka mitatu, hajawahi hata nyuma toa 5. Diarra kaingia mara 2 ndani ya miaka hii minne. Diarra kaingia top 10 mara 2 Afrika. Kwa numbers don't lie. Kwa twende na namba kwa sasa. Yanga atafanya vizuri huo mchezo. Advantage nyingine, yupo home. I wish you all the best. Yes.
Wauendeje mchezo sasa?
Nidhamu. Kwa sababu kitu ambacho tunakosea sisi hatuwawezi wenzetu kaskazini, Algeria, Tunisia, Morocco na Misri. Unaona nimeanzia huku chini eh? Tunisia, Algeria, Morocco na Misri. Kwa sababu Misri ni wa juu yao, Morocco anafuata kwa ubora, Algeria then Tunisia. Kwa narudi chini, Tunisia, Algeria, Morocco, Misri. Haya mataifa haya ya wenzetu kaskazini, kinachotuzidi sisi upstairs, calmness, composure, experience ya kuyaendea haya mashindano ya kimataifa, utulivu wa hali ya juu, nidhamu ya hali ya juu, uvumilivu wa kufuata maelekezo. Ndio maana MC Alger alikuja Benjamin akijua Yanga hapa alipata matokeo dhidi ya Belouizdad 4. Yanga akakosa goli hapa. Kwanza wanajifunza kutokana na makosa ya wenzao. USM Alger alikuja Benjamin na akapata matokeo dhidi ya Yanga 2-1. Finali 2023 ya Nabi. Naeleweka vizuri? So nachokisisitiza, lazima benchi la ufundi likae chini lizungumze kweli kweli na wachezaji wa Dar es Salaam Yanga Afrika. Nidhamu. Tunajua Yanga wana wachezaji wengi wenye uzoefu wa michuano ya kimataifa. Ndio maana wanaye mtu kama Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala. Ile ni ongezeko zuri sana. Ana experience ya michuano hii, tena nyumbani ameshuhudia Simba ikifanya vizuri sana. Kwa Mkapa atoki mtu Mohamed Hussein Shabalala yumo. So Yanga si wanaye, ni advantage nyingine, si ndio? Wanaye Pacome, wanaye Max, wanaye Dube, si ndio? Wanaye Dickson Job, wanaye Baka, wanaye Bakari Nondo Mwamnyeto. Hizo ni experience ya kutosha. Mudathiri haya Abbas. So mimi I wish you all the best. Narudia tena, nidhamu, nidhamu, nidhamu. Cha kwanza nidhamu, cha pili nidhamu, cha tatu nidhamu, kwa sababu timu za kaskazini silaha yao kubwa wanapokuwa ugenini nidhamu. Yes.
Kwa kumalizia hapo tu, Young Africans ilione.
Sorry, umeona hapa sijazungumzia 442 pivot sijui square sijui nini. Mimi sio kocha. Ila wachambuzi wetu hapa nchini hapa. Yaani wewe kweli ukamfundishe kocha double pivot kweli nyie wachambuzi nyinyi. Haya, tuendelee ndugu yangu.
Sawa, basi tuhamie kwa wekundu wa